Msimamo wangu huo, kama bodi itatengua nitasimamia kauli ya bodi. Mpaka sasa msemaji wa shirikisho la muziki ni Steve Nyerere.
Okay, bodi ikakaa tena ikaamua.
Haijakaa bado.
Mfano mkitoka hapa mkaenda kukaa kwenye bodi mkapitia maazimio kwamba kwa sababu kuna nusu wanakubali, kuna nusu wanakataa.
Sio nusu, 90% wanamkubali Steve.
10% wanamkataa.
Kikundi, kuna genge la Bongo Flava wachache wa hip hop wale tena.
Okay.
Bongo Flava wenyewe wanamtaka.
Okay, wasanii wa hip hop ndio wanaonekana kumpinga Steve.
Wale hip hop ngumu wanampinga, wana yao, wana tofauti zao binafsi.
Wiki iliyopita ulisema baadhi ya wasanii walikataa, lakini kuna wasanii ambao wameonekana kukubali na we.
Bongo Flava wengi wanampenda Steve, walikuwa naye jana kwenye shughuli yake ya walemavu.
Pamoja.
Nimemkuta Gigi Mane, nimemkuta Barnaba, hao sio Bongo Flava. Nimemkuta Lina, sio Bongo Flava.
Bongo Flava.
Hawa wanaomkataa ni hao wa hip hop. Lakini Bongo Flava wanamtaka Steve.
Unahisi kwa nini wanamkataa Steve hao wa hip hop?
Wana yao si hatujui. Sisi tunateua mtu atakayetufikisha mbali.
Okay. Lakini Fid Q yupo kwenye uongozi na ni msanii wa hip hop.
Mbona hawakumpinga Fid Q wakati tumemtoa si Fid Q katibu mkuu?
Okay, unahisi kwa nini Steve wanahisi hafai? Wao unahisi ni kwa nini?
Hii itakuwa chachu, huwezi kupendwa na kila mtu.
Okay.
Huwezi kupendwa na kila mtu.
Steve kashapigia simu kuanzia muda huu alipopata hiyo taarifa.
Hata mimi mtu wa gospel nilipoteuliwa kuwa rais wa shirikisho la muziki, kiliwauma hawa Bongo Flava hawana roho nzuri sana.
Okay. Bongo Flava ana roho mbaya.
Wana roho nzuri, ila hawa hip hop ndio hawamtaki Steve.
Wasanii wa hip hop ndio hawamtaki Steve.
Baadhi, sio wote.
Okay. Na waliokuwepo hapa wengi kwenye kikao leo ni wasanii wa hip hop, sio wa Bongo Flava wengi.
Of course Bongo Flava wengi hawajaja kwa sababu wao wanakubaliana naye na ni mtu wao.
Okay. Unahisi maybe labda hawajapata taarifa na ndio maana hawajafika hapa.
Wanajua, wanafikia wajua, wamepuuzia tu kwa sababu wao they want Steve.
Okay.
Yes.
Inaonekana kwamba pakiitishwa vikao vingi vya watu kukutana, wasanii kuweza kujadili mambo mbalimbali, wanaokuja ni wasanii wa kongwe wa dance, ila wasanii wengi wa Bongo Flava hip hop waga hawatokei.
Maringo wanasema eti wao wanaamka saa 8.
Okay. Kwa hiyo wasanii wa dance wanaamka mapema.
Leo lakini wao mbona wamekuja leo?
Okay, kwa sababu wanamtaki Steve.
Ni mbwembwe tu.
Watu wanahisi kama kuna hujuma hapo kidogo, labda kuna kamchele mchele katapita na ndio maana kama hawanampinga.
Kamchele mchele kapi, Steve ndio msemaji wao, wajiandae.
Okay, kwa Steve msemaji wao wajiandae kuanzia sasa.
Ndio mpaka bodi itakapotengua, mpaka sasa msemaji ni Steve. Kutafakari kile ambacho tumekisema leo, na hatuwezi kudharau haya maoni ambayo wameyatoa leo, lakini upotoshwaji wa kwamba bodi haikukaa haukubaliki. Bodi ilikaa na mashahidi wa kwamba bodi ilikaa, mmojawapo ni mimi ninayezungumza hapo, niko chini ya kiapo, nimeaminiwa. Sawa,
Walikuwa wanataka minutes, ilikuwa lini?
Ilikuwa tarehe ngapi? Na
tumefanya mnataka
Walikuwa wanataka minutes za kikao hapo, ilikaa lini bodi? Inaonekana kama hawajui ilikaa lini.
hawajui kwa sababu wanajifurahisha. Yaani wao imekaa mwaka huu,
bodi ilikaa mwaka huu, ilikaa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa ngapi tarehe?
tumekaa tarehe 3 na tarehe 4
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 3.
Sawa.
Mwezi wa tatu.
Naam.
Ina maana ndani ya wiki kadhaa ndo maamuzi yakafanyika kwamba kila kitu kitokee kwamba Steve.
Safi kabisa. Yaani kutangaza kuja kutangaza baadaye.
Okay, mlikaa kikao tarehe 3 na tarehe 4.
Tarehe 3.
Tarehe 3.
Naam.
Tarehe 16 mlimtangaza Steve.
Tulimtangaza Steve.
Ina maana ni kama wiki moja.
Wiki mbili baadaye.
Wiki mbili baadaye.
Naam.
Ina maana mlikaa bodi ya watu wangapi mpaka mkafikia Yeah.
Zima column. Bodi kama inavyoundwa na katiba.
Inakaa watu bodi na watu wangapi?
Nimesema mniombe katiba leo ni wapi jamani?
Okay.
Itawasaidia, mpateni muda wa kusoma katiba na mkitaka ufanuzi nitakupeni ufanuzi. Nipigeni simu muda wote. Hawa wasiwadanganye pembeni huko, hawalijui shirikisho.
Rais, katika hili
Hawana wanachama kwenye vyama vyao.
Rais, katika hili hamuoni kama mlipaswa kwanza mshirikishe hivi vyama mpate maoni yao ya mtu mteua, alafu
Wala hatuhitaji maoni, tumepewa hayo mamlaka. Mbona bodi hiyo hiyo imekaa?
ndio maana kuna hizi kelele.
Nisikilize kwanza, bodi ilikaa bila kuwashirikisha hao. Ikamteua Fid Q kuwa katibu mkuu. Kwa sababu ni Bongo Flava hawakupinga. Leo anakuja mtu wa dansi wanampinga. Ni ubaguzi tu na kujiona wao ndio wako juu zaidi. Waache hayo mabega.
Okay, kwa kumalizia tu, watu wameona masaa machache yametolewa na mpaka sasa
Hayo masaa yapo, ni uongo tu, mtu ameyatunga mtu mmoja, hawezi kutupa masaa sisi. Tuna taratibu zetitu sisi. Hapo unaponiona nakwenda Mwanza.
Okay.
Kesho nakutana na watu wa Mwanza kupata maoni.
Okay.
Kesho kutwa nakutana na watu wa Shinyanga kupata maoni.
Okay.
48 anampa nani? Haipo. Yaani ifute haipo, ni mtu ameongea maoni yake binafsi.
Okay, Jumamosi tulivyoongea ulisema kwamba bodi imeamua na haitatengua. Leo wamekaa.
Ndio msimamo wangu huo. Kama bodi itatengua nitasimamia kauli ya bodi. Mpaka sasa msemaji wa shirikisho la muziki ni Steve Nyerere.
Okay, bodi ikakaa tena ikaamua.
Haijakaa bado.
Mfano mkitoka hapa mkaenda kukaa kwenye bodi mkapitia maazimio kwamba kwa sababu kuna nusu wanakubali, kuna nusu wanakataa.
Sio nusu, 90% wanamkubali Steve.
10% wanamkataa.
Kikundi, kuna genge la Bongo Flava wachache wa hip hop wale tena.
Okay.
Bongo Flava wenyewe wanamtaka.
Okay, wasanii wa hip hop ndio wanaonekana kumpinga Steve.
Wale hip hop ngumu wanampinga, wana yao, wana tofauti zao binafsi.
Okay. Wiki iliyopita ulisema baadhi ya wasanii walikataa, lakini kuna wasanii ambao wameonekana kukubali na we.
Bongo Flava wengi wanampenda Steve, walikuwa naye jana kwenye shughuli yake ya walemavu.
Pamoja.
Nimemkuta Gigi Mane, nimemkuta Barnaba, hao sio Bongo Flava. Nimemkuta Lina, sio Bongo Flava.
Bongo Flava.
Hawa wanaomkataa ni hao wa hip hop.
Lakini Bongo Flava wanamtaka Steve.
Unahisi kwa nini wanamkataa Steve hao wa hip hop?
Wana yao si hatujui.
Okay.
Sisi tunateua mtu atakaye tufikisha mbali.
Lakini Fid Q yupo kwenye uongozi na ni msanii wa hip hop.
Mbona hawakumpinga Fid Q wakati tumemtoa si Fid Q katibu mkuu?
Okay, unahisi kwa nini Steve wanahisi hafai? Wao unahisi ni kwa nini?
Hii itakuwa chachu, huwezi kupendwa na kila mtu.
Okay.
Huwezi kupendwa na kila mtu.
Steve kashapigia simu kuanzia muda huu alipopata hiyo taarifa.
Hata mimi mtu wa gospel nilipoteuliwa kuwa rais wa shirikisho la muziki, kiliwauma hawa Bongo Flava hawana roho nzuri sana.
Okay. Bongo Flava wana roho mbaya.
Wana roho nzuri, ila hawa hip hop ndio hawamtaki Steve.
Wasanii wa hip hop ndio hawamtaki Steve.
Baadhi, sio wote.
Okay. Na waliokuwepo hapa wengi kwenye kikao leo ni wasanii wa hip hop, sio wa Bongo Flava wengi.
Of course Bongo Flava wengi hawajaja kwa sababu wao wanakubaliana naye na ni mtu wao.
Okay. Unahisi maybe labda hawajapata taarifa na ndio maana hawajafika hapa.
Wanajua, wanafikiri wajua, wamepuuzia tu kwa sababu wao they want Steve.
Okay.
Yes.
Inaonekana kwamba pakiitishwa vikao vingi vya watu kukutana, wasanii kuweza kujadili mambo mbalimbali, wanaokuja ni wasanii wakongwe wa dance, ila wasanii wengi wa Bongo Flava hip hop waga hawatokei.
Maringo wanasema eti wao wanaamka saa 8.
Okay. Kwa hiyo wasanii wa dance wanaamka mapema.
Leo lakini wao mbona wamekuja leo?
Okay, kwa sababu wanamtaki Steve.
Ni mbwembwe tu.
Watu wanahisi kama kuna hujuma hapo kidogo, labda kuna kamchele mchele katapita na ndio maana kama hawanampinga.
Kamchele mchele kapi, Steve ndio msemaji wao, wajiandae.
Okay, kwa Steve msemaji wao wajiandae kuanzia sasa.
Ndio mpaka bodi itakapotengua. Mpaka sasa msemaji ni Steve.
Okay. Kwa Steve anaweza kuongea chochote sasa hivi mpaka nyinyi shirikisho mmwambie.
Anaweza kuongea chochote tutakachomwambia.
Okay.
Yaani Steve anaripoti kwa katibu mkuu.
Okay.
Anaongea yale ambayo ameambiwa ongea na katibu mkuu.
Okay. Cha kumalizia tu watu wafahamu kwamba kikao walikutana watu wote, lakini kuna wasanii hawakufika ambao ni
Leo vyama vimekutana vinne, vitatu vinamtaka Steve, kimoja tena upande wa hip hop ndio hawamtaki.
Hip hop inaelekea ni swala la ngumu sana, ila wakati pia ni msanii wa hip hop yupo hapa.
Wanaharakati hao.
Wanaharakati wamemgomea Steve.
Wanagoma wana yao binafsi.
Okay.
Lakini tutawakalisha chini watakuwa kitu kimoja tu.
Ado, umesema una safari Mwanza, leo una safari.
Leo naenda Mwanza leo hapa nikitoka hapa.
Okay, Mwanza umeenda kuchukua maoni ya kitu gani?
Naenda kuchukua maoni ya mambo haya haya.
Okay.
Muziki sio Dar es Salaam peke yake.
Okay, utazunguka mikoa mingapi ama majiji mangapi?
Nataka nizunguke mikoa 8 kwanza afu nirudi nipumzike.
Okay, so unategemea safari yako ni ya muda gani?
Kwa kweli labda mwezi mmoja. Kwa hiyo taarifa nyingine zote baada ya mwezi, wakati Steve anaendelea kufanya kazi.
Mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana tuanze kuhesabia mwezi huu wa tatu au mwezi wa nne?
Yaani Steve ni msemaji wenu, nyinyi mtafanya kazi na Steve, mtapata taarifa kwa Steve.
Kwa sasa hivi tutaka kuongea na kupata majibu tumtafute Steve kwanza.
Mnamtafuta Steve Nyerere.
Atakuwa na majibu yetu kutoka kwako.
Sahihi kabisa. Kabisa kabisa.
Asante Ado.
Steve ndio msemaji.
Okay.
Tunajua kabisa kuna changamoto zimetoka kwenye mirabaa juzi. Lakini walau shirikisho limepambana, mirabaa imeanza, ilikuwa haipo. Kwa zile shida ambazo zimejitokeza, na tuliambiwa na wale watu. Kuna fulani yeye ana lebo yake, ana wanamuziki wake, ana 1 2 3, yeye pamoja na chombo chake walikataa kulipa mirabaa kabisa. Amegoma kutoa mirabaa mtu mmoja. Baada ya kugoma yeye kuchangia mirabaa kutoka kwenye hiyo YouTube account yake, baada ya kugoma sasa wanampaje yeye mirabaa kama yeye ndio namba 1 champion kwenye chombo chake hicho cha YouTube? Amekataa yeye kutoa mirabaa kwa wengine ambao wanacheza nyimbo zao. Kwa nje umma utalamika, mnamwachaje fulani na umaarufu wake? Amegoma, hataki kutoa, anapewaje ya wengine? Unanifahamu? Lakini mirabaa imeshaanza. Kwa hiyo kuna changamoto zozote ambazo zipo, serikali inasikiliza na inarekebisha. Kuna tuzo. Hizi tuzo, utaratibu wa mwaka huu ilikuwa kila mtu aweze kujisajili, kuupload nyimbo, unaweka wewe mwenyewe ndio unasema unataka uwe best rapper, uwe best nini. Usipopeleka hawi considered. Waliopeleka ni takriban watu 1369 hivi nyimbo zao, nyimbo kama 5000. Lakini kuna wengine wakubwa wao hawajaenda, anatamani yeye awe nominated straight from home. Lakini sheria ambayo wenzetu wameitengeneza wa serikali ndio wanasema jamani, utasuguana na serikali, at the end you are the losing point.